Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kuna jambo nataka tulijadili kidogo kwa pamoja, na wala sio kwa ubaya, wala sio kwa kutengeneza chuki, wala sio kwa lengo la kufanya jambo ambalo litawaudhi wengine, bali tunaambizana kwa malengo makubwa ya kwamba kueleweshana na kufahamishana, kwa sababu katika dini yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana kukumbushana katika mambo ya kheri. Naam, kuna vijana bana, jana usiku wakati nipo katika kuhangaika kutafuta daku, manake bado Allah, bado mimi sijaoa, au sio? Naenda kutafuta daku usiku majira kama saa 8 dakika 20 mwenyewe nimekuja juu mwenyewe, nikasema acha nikatafuta chakula kwa ajili ya daku. Natoka nje nyumba ya pili ya tatu na wakuta vijana wanapiga vigoma. Vijana wamevaa, kila mtu kavaa anavyojisikia. Huyu kavaa pensi tupu, huyu kavaa kichupi, huyu kavaa kanzu, huyu kavaa kofia la ovyo ovyo, huyu kakamata kadha, kakamata kadha. Vijana wamekamata vigoma na wanaimba nyimbo za ajabu. Manake nyimbo ambazo ungezisikia ndo nyimbo ambazo zinatumika kwenye makumbi ya starehe kufanya kazi. Au wengine wanatafuta makasida ya ovyo ovyo, yale ya fujo fujo, wanapiga zogo, wanapiga ngoma. Sasa mimi jamani nawaambia, ikiwa wewe unanisikiza hapa sasa hivi, huenda ukawa wewe ni miongoni mwa wanaofanya hivyo, au pengine kuna watu unawajua wanafanya hicho kitu, wakumbushe. Na kama na wewe ndo nakukumbusha, na wala sikusudii kibaya isipokuwa kheri. Mtu mnaamka saa 8, kuna watu saa 8, saa 7 mnatoka makwenu, mnakutana kikundi, mnachukua mangoma, mnatembea usiku, mnawagongea watu, mnawapigia watu mazogo. Hivi kule kwa mshadaku huku kuwafanyia watu ujinga, kule si kwa mshadaku vijana, kule ni kuwakera watu na kuwasumbua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa Allah Subhanahu kuwasumbua watu na kuwakera. Huwezi kuniambia wewe unaamka saa 8 au saa 7 unaanza kuingia katika majumba ya watu, unatembea kwenye mitaa ya watu, mnapiga magoma, fujo mnafanya saa 8, saa 7. Unamwamsha nani daku saa 7? Unamwamsha nani saa 8 daku? Unamwamsha vipi daku? Okay, tuseme ndo kuna wengine ndo watataka kuamshwa hiyo saa 8, basi ndo amekuambieni nyie mkawapigie mazogo. Kwani siku hizi siku na si mtu anaweka alarm ya simu yake ndani, mtu si ana jamaa zake, ana ndugu zake, Na kama ndo unaishi peke yako, simu si unayo ya kuweka alarm. Hii habari ya kwenda katika majumba ya watu mkawapigia zogo watu, mmepata wapi mafundisho haya? Haya basi, nikasema niwaangalie vijana wanaofanya haya. Ni vijana wahuni tu, ni vijana wahuni ambao una guarantee miongoni mwao ukiwaambia wasome Suratul Ikhlas vizuri hawaifahamu. Ukimwambia hebu soma Suratul Baqara kuanzia ya kwanza mpaka ya 20 haelewi, anamsha daku nini? Huyu ni bora si amke usiku afanye ibada zake, huyu ni bora si asome Qur'ani vizuri kwake huko akiwa peke yake. Nawasumbua watu, watu wamelala. Kuna wengine mtu na mkewe bado wako macho, wanastarehe wenyewe, wanasubiri mida ifike saa 11, saa 10, wale daku wapumzike, waende wakasali wafanye mambo yao. Wewe unakuja watu hapo kwenye starehe unawapigia mazogo. Wewe dini hiyo kakufundisha nani? Usikute jamaa huyo, vijana hao hawajui chochote, kama nilivyosema, vijana wahuni, bangi zinawachanganya. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu, mwenye maarifa na ustaarabu wa dini yake hawezi kuacha kwao jumba la kwao saa 7 akaanza kutembea kwenye majumba ya watu akapiga zogo. Tunaambizana, tunafundishana, haifai katika dini. Basi kama ndio umependa kuamsha watu, basi ndio tumia basi utaratibu mzuri, basi ndio unagonga mpaka malango, amkeni kweli. Wengine wanapiga mazogo, mabati, madirisha usiku, unamwita mtu pengine kwa jina fulani, amka amka. Sheikh, hii ndio umejifundisha wapi? Subirini sikukuu mfanye ushenzi wenu mnaofanya, sio Ramadhani bana. Ramadhani ni mwezi wa ibada na mwezi wa utulivu. Ramadhani ni mwezi wa kutubia. Kuna watu wana madhambi yao kibao na mashaka yao tele, wanataka wautumie usiku huu kwa ajili ya kufanya ibada. Nyie mnatembea mnakwenda kuwakera watu na wasumbua, mnapiga mazogo, washenzi wa moja nyie. Alafu nikaita washenzi eti mnanambia anatukana. Nyie mnaona hawa wanaokwenda katika majumba ya watu wakafanya fujo sio washenzi? Hawa ni washenzi mara 4. Alafu nyie mnatembeaje usiku wa saa 7? Hivi ikiwa mtu anaibiwa nyumbani kwake usiku huo na nyie ndio mmepita, mkiambua wezi nyie mtakataa? Washenzi wa moja nyie mkiambia wezi mtakataa. Na tumepata taarifa ya kwamba kuna watu wanajifanya na mshadaku, kumbe wanakwenda kuangalia mazingira ya nyumba za watu waingie wazibe. Wahuni wa moja nyie. Sasa mkipata tuhuma kama hizo mtakataa? Haya ndio ushakuja wewe na nakujua kabisa usiku alikuja mtu fulani alipiga mazogo. Je, mimi nikiamka asubuhi vitu vyangu vimeibiwa nitasema nani? Nitasema nyie washenzi wa moja. Kusoma dini hamtaki. Wezi wahuni nyie. Wakiibiwa mtambua nyie tu. Kuna vitu rahisi tu, vitu rahisi tu. Watu wanaweka simu zao alamu zinawaamsha kwa ajili ya kula daku. Saa 7 basi unamwamsha nani wewe tapeli? Hii tabia iachike bana. Acheni hizo tabia washenzi wa moja nyie. Kaeni vizuri mwisome dini yenu. Kaeni vizuri msome dini, msome na ustaarabu amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mkisema natukana na watukana kwa sababu nyinyi mnataka matusi. Washenzi wa moja. Hivi ndio mlivyolelewa? Hivi wazazi wenu wanafurahia hiyo hali? Wazazi wenu hawafurahii hiyo hali, haiwapendezi. Mnafanya tu kwa ujinga wenu.